Amen. Hili jambo kidogo lina ukakasi kwa sababu kulingana na dunia ya leo jinsi ilivyo, watu au ulimwengu umejazwa fikra ya kwamba kila mtumishi ambaye anahitaji sapoti ya sadaka ni mtumishi feki, na watu au ulimwengu umejazwa mawazo haya ya kwamba mtumishi akihitaji sadaka ni mtumishi feki. Sasa watu wameharibiwa mind zao na ufahamu wao kwa kuwaza hilo. Sasa imekuwa ni ukakasi kidogo, na japokuwa watu wanaonifuatia kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa sapoti kubwa sana kwangu, kwa sababu wametuma chochote walichonacho, wengine ndani ya nchi, wengine nje na nchi. Sapoti ni kubwa, na ndio maana unaona kazi inaendelea katika mitandao ya kijamii. Ingekuwa kwa nguvu zangu mwenyewe nisingeweza. Vile vyote ambavyo vinaonekana katika mitandao yangu ya kijamii ni nguvu ya wafuatiliaji. Huyu leo akinisapoti kwa hiki, kesho kwa hiki, huyu akituma 20,000, huyu 50,000, kazi ya Mungu inasonga mbele. Sasa watu wanahisi ya kwamba mtumishi akihitaji sapoti ya sadaka ni mtumishi feki. Hili nipende tu kuwatoa shaka wapendwa watazamaji ya kwamba matangazo na huduma zote tunazoziona mtandaoni ni nguvu ya pesa. Bila pesa vile vitu haviwezi kupanda. Na ndio maana kwa upande wangu mimi kuna namba ya simu ambayo katika kila video yangu huwa inaapia pale. Hiyo ni namba yangu kabisa ambayo huwa naelekeza ya kwamba kama kuna mtu anahitaji kutuma sadaka au mchango wote kwa kulingana na vile ambavyo amebarikiwa, anaweza akatuma katika ile namba, na jina waga naandika kabisa kwamba nakuja Festo George Kihegulo. Kwa hiyo hii ndio namba pekee ambayo kwangu mimi watu wanaweza kuwasiliana na kunitumia chochote kitu kwa ajili ya kuendeleza huduma.